Kama ambavyo wote mnafahamu, kampuni ya MultiChoice Tanzania kwa kushirikiana na kampuni mama ya MultiChoice Africa, siku zote tumekuwa mstari wa mbele katika kukuza na kuendeleza vipaji kwa namna tofauti tofauti katika nchi yetu ya Tanzania. Tumejikita kwenye maeneo ya michezo na burudani. Wote mnafahamu kwa huko nyuma namna ambavyo tumeibua wanariadha wakubwa tu katika nchi yetu ambao wameanza kufufua matumaini ya riadha katika nchi yetu na kuanza kuiweka nchi yetu kwenye ramani ya riadha duniani. Lakini kipindi hiki tukasema tusiishie kwenye riadha tu, twende mbele zaidi, tuangalie ni namna gani tutaendelea kuboresha zaidi tasnia ya filamu Tanzania. Wote tunafahamu kwamba tunayo channel yetu maridhawa kabisa ya Maisha Magic Bongo ambayo imekuwa ikifanya kazi kwa karibu sana na tasnia ya filamu Tanzania, ikikuza na kuibua vipaji vya waigizaji wetu na kuwasaidia kuwafungulia njia na kuwapa jukwaa la wao kuweza kuonekana kimataifa na kufanya shughuli zao katika level ya juu kabisa ya kimataifa. Sasa mwendelezo ule ambao tuliuanza na ambao tunaendelea ndio uliotufikisha kwenye kufikiria kuanzisha projekti hii ya MultiChoice Talent Factory. MultiChoice Talent Factory ni mradi mkubwa kama nilivyotangulia kusema, unaolenga kuibua vipaji vya wasanii wa filamu Tanzania na kuwapa jukwaa ambalo litawafanya waweze kuonekana, kujifunza zaidi, kukuza uweledi wao katika tasnia hii, na kuwapa connection network na watengenezaji wakubwa wa filamu, wachezaji wakubwa wa filamu, waongozaji wakubwa wa filamu, waandika miswada wazuri wa filamu katika jukwaa la kimataifa. Kwa hiyo projekti hii tuliizindua rasmi mwezi wa 5 kama alivyotangulia kusema mwenzangu, na tulikuwa kwenye mchakato wa kupokea maombi na kufanyia tathmini maombi yote tuliyoyapokea ili tuweze kupata washiriki bora ambao tunaamini wanaweza kuiwakilisha nchi yetu vizuri katika projekti hii. Sasa toka tulipoifungua mpaka tulipofunga zoezi la kupokea fomu za uombaji, tulipokea fomu 160, fomu zaidi ya 160 zilipokelewa na fomu hizo zikaingia kwenye mchujo uliofanywa na wataalamu waliobobea katika tasnia ya filamu wa ndani na nje ya nchi. Na katika fomu zaidi ya 160 tulizozipokea tulifanikiwa kupata washindi wanne ambao katika mchujo wetu tuliridhika na kuona wamekizi vigezo ambavyo tunavitafuta vya uwakilishi katika projekti hii ya MultiChoice Talent Factory. Sasa washindi hawa wanne waliopatikana wanaenda kuiwakilisha nchi yetu Tanzania katika kambi ya ufundi wa filamu itakayokuwa pale Nairobi. Kambi hii ya filamu ambayo itashirikisha nchi zote za Afrika Mashariki itakaa pale Nairobi kwa muda wa mwaka mmoja. Kwa hiyo washindi hawa Tunaowatangaza leo, kuanzia mwezi wa 10, yani Oktoba, wataenda Nairobi kwenye chuo ama kambi ya mafunzo ya uigizaji wa filamu kwa muda wa mwaka mmoja. Gharama zote za maandalizi yao kukaa Nairobi kwa muda wa mwaka mzima, vifaa watakavyotumia kwenye kujifunza wakiwa kwenye hiyo shule, kwenye hiyo kambi, mpaka mwaka unaisha, yote itagharimiwa na kampuni ya MultiChoice. Sasa kwetu sisi tunatazama kambi hii kwa jicho la tofauti sana. Tunatazama kambi hii itusaidie kuibua vipaji, kukuza uweledi katika tasnia ya filamu nchini, lakini kukuza mahusiano yetu ya kitasnia na nchi nyingine za Afrika Mashariki na dunia kwa ujumla. Vijana hawa wanaokwenda kwenye kambi mwezi wa 10 watapata nafasi ya kufanya kazi chini ya wazalishaji filamu wazuri kabisa Afrika. Watapata nafasi ya kukutana na waongozaji filamu wazuri kabisa Afrika. Watapata nafasi ya kujifunza na kubadilishana mawazo na waandika miswada wazuri kabisa Afrika. Na zaidi sana watapata nafasi watakapomaliza mafunzo yao ya mwaka mmoja na kufanya vizuri, wana nafasi kubwa sana ya kuweza kupata mkataba wa kufanya kazi na channel yetu ya Mnet kwa ajili ya kuendelea kuzalisha maudhui yatakayotumika kwenye channel zetu za Mnet. Sasa baada ya kuyasema haya yote, naamini kabisa pengine mtataka kufahamu maelezo zaidi ya juu ya MultiChoice Talent Factory na ni nini hasa na kwa mjumuiko wake inaongelea vitu gani, na labda pengine uanze kupata picha kidogo kambi itakuwaje na nini. Kwa hiyo ni wasii basi mkipata wasaha muweze kutembelea mtandao wa www.multichoicetalentfactory.com. Pale mtaweza kupata maelezo mengi zaidi yanayohusu MultiChoice Talent Factory.
Vizuri tukakumbushana ili siku za mbeleni inapotokea nafasi kama hii uweze kutusaidia kufikisha taarifa kwa wananchi kwa ujumla, ili watu wengi zaidi waweze kujitokeza. Kama unavyoona washiriki wale ambao wale attempt ni 160. Sasa nchi yetu ni kubwa sana na population yetu kwa sensa ya mwisho nafikiri tulikuwa tunakaribia milioni 50. Kwa hiyo kuwa na watu 160 tu waliojitokeza, mimi naona bado ni namba ndogo, ukizingatia sisi watu wa kwenye hii East Africa katika masuala ya entertainment, yaani mziki pamoja na filamu, kwa sasa hivi mimi nafikiri sisi ndio hub, hakuna ambaye anatuweza kwenye ukanda huu. Sasa nitegemea kwa kweli kwa efforts tulizozifanya basi wangekuwa watu wengi zaidi, lakini ndio tumeanza. Hivyo itakavyotokea nafasi siku za mbeleni, basi mtusaidie kuweza kuwahamasisha vijana wetu. Kwa hiyo washindi wetu safari hii ambao watatuwakilisha kule Nairobi ni Sara Kimaro kutoka Dar es Salaam, naomba usimame wa kuone. Wa pili ni Wilson Inkia kutoka Kigoma. Watatu ni Jonal Kishuli kutoka Arusha.
Ni Jamal, sorry, ni Jamal Kishuli kutoka Arusha, na wanne ni Jane Moshi kutoka Kilimanjaro. Kama unaweza kuona mwenyewe, jambo hili ni jema sana, yani limetawanyika mikoa minne tofauti.
Sisi tuna darasa la CIT, Computer Engineering na Telecommunication Engineering 2013 2017, tuna group la chuo. So kuna classmate akaweka ile post akasema wale ambao wanafanya mambo ya upande mwingine nafasi hii hapa. It was like a joke, engineers wana joke around. Kwa hiyo mimi moja kwa moja nilipoona kile kitu nilifurahi sana, kwa sababu ile wiki nilikuwa sijatembelea sana Instagram, kwa kama ingenipita. Kwa hiyo nikago Instagram kwenye page ya Joh Makini, nikaona ile post, nikaenda MultiChoice, sikupoteza muda kwa sababu kile ni kitu ambacho nilikuwa nakisubiria. Moja kwa moja nikaenda kwenye website yao, nika create account na nikaanza kufanya application moja kwa moja. Na kiufupi naweza nikasema ni kitu ambacho kimenifurahisha. Sijawahi kufurahi kwenye maisha yangu kama hivi. Nimepitia vitu vingi, nimefanikiwa vitu vingi, lakini ni mafanikio ambayo nilikuwa nayahitaji. Ni kitu ambacho nilikuwa na kitu ambacho nakipenda kuliko kitu chochote katika maisha yangu. Kwa hiyo nilifurahi sana kupata hiyo nafasi na ninashukuru sana kwa hii nafasi, na naweza nikasema hiki ni kitu ambacho Watanzania tulikuwa tunataka wengi ambao tupo katika hii sekta. Hii ni kitu ambacho Afrika tulikuwa tunataka kupata hii nafasi. Kwa hiyo sitaichezea hii nafasi, nitahakikisha nafanya my best ili kuweza kuwakilisha Tanzania na Afrika kwa ujumla, kwa sababu tunataka tufike mbali.
Nashukuru kwa fursa hii kupata kutoka MultiChoice, naamini itasaidia kukuza ndoto zangu. Nimebahatika kusoma degree ya mambo mengine tofauti na film, lakini nilikuwa na mapenzi ya film na nilitambua kwamba kipaji changu cha filamu kitakuja kuwa na impact hasa katika taifa langu. Nashukuru nimepata nafasi ya MultiChoice. Nilipoona tangazo hili, sikupoteza muda, niliapply na nikaamini kwamba hiya ndio ndoto zangu zitakapotimia, kwa sababu nilikuwa naamini katika kipaji changu na nilikuwa naamini kwamba nimewekeza inavyotosha katika kipaji changu, lakini pia nahitaji kuwekeza zaidi, kwa sababu watu wengi tuna vipaji lakini hatuinvest katika vipaji vyetu. Hatupi mtu sababu ya kuwekeza katika kipaji chako. Mimi niliamini na kipaji, lakini pia niliamini inabidi nikiwekeze ili nipate mtu wa kuwekeza. Nimewekeza inavyotosha na MultiChoice wamenipa nafasi ya kuwekeza kwenye kipaji changu. Kwa watu wa Tanzania na wengine wote, tumieni fursa mlizonazo, vipaji vyenu. Unacho kipaji lakini wekeza katika hicho kipaji, kwa sababu umepewa kipaji kwa sababu usikae nacho ndani, na chukua muda wa kukiwekeza. Na katika kuwekeza, kuwekezaji ni hasa katika mazingira unayojizungusha, watu unaozungukana nao. Kutokana na mapenzi ya film nilianza kufanya research mbalimbali, na katika kufanya research ndipo napokutana na vitu kama MultiChoice Talent Factory, na ni katika kuzunguka zunguka kwangu ndio katika kuendelea kuwekeza na kuinvest na kustudy talent yangu ndio nikakutana na MultiChoice Talent Factory and I went for it. Yeah.
Moto hauzimi. Moto hauzimi. Kiti bora cha kufaidi mechi kali za ligi mbalimbali ni hicho ulichokalia. Fuatilia msimu mpya wa soka 2018-2019 live ndani ya DSTV. Moto hauzimi. Kama sio DSTV, potezea.
It's in there again. The overhead over the bar.